Yesu Kristu. Familia ya Marehemu Faustin na ndugu zake wako hapa, na viongozi uko mzee wa Sira, kwa mheshimiwa mbunge Halima Mdee, wameshakuona, wamekutambua? Hebu simama. Wamekutambua eh? Jamaa wanaweza kuja kwenye mazingira ya CCM yao, wanaweza wakakataa kukutambulisha. Wakasema sema huyu Kirusi. Kwa mheshimiwa mbunge Kingu, wanakutambua watu. Haya basi vizuri. Na kwa mbunge mke wangu mimi yeye maarufu. Kwanza nimekuja kutoa pole kwa familia ya marehemu Dr. Faustin. Baba yake alikuwa afisa wangu nilipokuwa Wizara ya Mambo ya Nje, mimi waziri. Kwa ndio tunafahamiana that long. Hata alipofariki baba yao nilikuja hapa. Hii ni mara yangu ya pili nakuja, bahati mbaya nakuja kwenye mazingira na wakati nilipokuja wakati ule ndio Faustin alikuwa ndio kwenye heka heka lile la kura ya maoni. Basi wengine wakatafsiri kwamba nimekuja kumuunga mkono. Lakini ndio katika siasa, unajua tatizo la siasa ni shughuli, kwa Kiingereza wanasema ya perception. Yaani jinsi mtu anavyokufikiria, akisema Kikwete mbaya, basi kwake yeye imetosha, mbaya mbaya mbaya, hahitaji kuuliza. Akaambia Kikwete mzuri, sasa yani ni mzuri, hakuna mzuri kushinda yeye. Kwa hiyo nilitafsiriwa mbali mbali, lakini kilichokuwa kimenileta ni mwenzangu baba yake, nimefanya naye kazi Wizara ya Mambo ya Nje. Nilikuwa kila nikimuona sasa, wewe Mnyamwezi wewe, naye ananiita wewe Mkwere, basi ndio maisha yetu. Kwa mwenzangu alipotangulia mbele ya haki, nikaamua kuja kwa kweli kutoa heshima zangu na kumwaga. Nakuja mara hii katika mazingira hayo hayo ambayo si mazingira mazuri. Lakini Faustin nilikuwa naye karibuni katika kipindi hiki cha kampeni yake. Tulikuwa wote Ghana. Hata juzi niliona picha moja hivi imetoka tulipokuwa Ghana. Ghana pale kulikuwa na mkutano wa mawaziri wa Afrika wako pale. Tulisafiri wote kutoka hapa mpaka pale, na nikawa basi katika kipindi hiki sio maarufu sana, lakini nimeshaondoka siku nyingi, lakini wengi bado wananikumbuka. Kwa hiyo nilikuwa namkutanisha na mawaziri, tunazungumza, na sasa ndio huyu mgombea wetu, tunaomba kura. Hata kwenye baadhi ya maeneo katika nchi fulani fulani alikuwa ananiambia, bwana, najua pale Sierra Leone hatuna hakika sana msimamo wangu, sababu sio niachie. Hakuna mtu Afrika simjui. Basi unapiga simu kwa waziri mkuu, ambia bwana, yuko pale waziri mkuu anaitwa Senge. Kaambia bwana Senge, tuna kijana wetu anagombea. Anagombea nini? Anagombea WHO Africa. Kwa hiyo msimamo wenu haueleweki. Anaambia basi, don't worry, count it that now you know our position. Basi. Kwa hiyo tumefanya hivyo katika baadhi ya nchi ambazo yeye mwenyewe aliniambia hapa na matatizo, hapa nimekwama, hapa nimekwama. Anashukuru, lakini walifanya extensive campaign. Ummy wakati akiwa waziri amezunguka naye karibu nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo kulikuwa yale maeneo ambayo yalikuwa kidogo yana na mimi katika maeneo zaidi yale mengine nilikuwa kwa lugha hii ya Ya watani zangu hawa tulikuwa tunakandamiza tu wakandikija kidogo kidogo. Basi tulikuwa tunakandamiza kandamiza, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu akajalia tukapata mafanikio. Hata siku ile aliposhinda kule mambo mazuri, akanipigia simu usiku ule, naona mambo yanakwenda vizuri, nikamwambia basi kila la heri. Lakini ndio hivyo, kila mtu ana siku yake ya kuja na siku yake ya kuondoka, ana namna yake ya kuja na namna yake ya kuondoka. Sasa hayo mengine ya Mwenyezi Mungu hatuwezi tukayaingilia, lakini sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu katika muda aliyotupatia Watanzania kuweza kuishi na Faustine. Amefanya mambo mengi mazuri, mema mengi kwa ajili ya nchi yetu, na hayo tutaendelea kumkumbuka, hayo ataendelea kukumbukwa nayo. Sisi tuiombee tu familia faraja. Ni pigo kubwa, kufiwa sio jambo dogo, na hasa unapofiwa na baba, mama anapofiwa na mtoto. Mzazi unategemea utatangulia wewe mtoto akuzike, lakini mama atakuwa anamzika mwanawe, jambo gumu sana. Mke wake, watoto wake, wote wale wa matumaini yao ni kwamba wangeweza kuishi na baba yao kwa muda mrefu. After all, na umri wa miaka 55 bado ni umri mdogo kwa viwango vya sasa, maana hata Umoja wa Mataifa siku hizi wameongeza umri wa uzee kufikia miaka 80. Kwa hiyo mie bado na miaka 6. Kwa mkiniita mzee mnakiuka viwango vya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa kweli bado ni umri mdogo katika kila hali, lakini mwanadamu anapanga, lakini Mwenyezi Mungu anapangua, anapanga alivyopanga yeye. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda aliyetupatia wa kuishi na kuhudumiwa na Dr. Faustine. Na kubwa zaidi tumuombee tu safari yake iwe safari ya heri, na siku yake hiyo ya siku ya siku basi amjalie pepo yake, apumzike kwa amani na siku hiyo apate pepo. Familia tunaiombea tu moyo wa subira na ustahamilivu. Hakuna la kufanya, kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu iko siku yake ya kuondoka na kwa namna yake. Basi baada ya hapo, nishukuru kwa nafasi ya kutoa neno la pole kwa ndugu zetu waliofiwa na Dr. Faustine na kwa taifa zima lililopoteza. Sasa tumepoteza wote, Afrika imepoteza, Tanzania imepoteza, familia imepoteza, wote sisi tumepoteza sana. Basi, asante sana.